Moja kati ya stori kubwa Tanzania na Afrika Mashariki ni swala la Simba Sports Club kushiriki michuano ya Kagame Cup. Mbele yako yuko mshabiki wa Simba Sports Club Mandala, tumekuja kuzungumza naye baada ya kuiona timu yake mchezo wa kwanza OEI na Mogadishu. Kaka kwema?
Kwema, naambia ndugu yangu.
Mzima?
Ah, mimi niko vizuri.
Bwana, Simba juzi imetoka kucheza mechi ya Mogadishu, michuano ya Kagame Cup. Hatimaye mechi imalizika kwa through. Watu wengi wanaamini kwamba usajili mliosajili mmepigwa.
Ah, huyo hajui mpira. Yaani ukimuona mtu labda anachambua kwamba Simba si kapigwa, sijui nini, mpira hajui. Kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji pale waliingia ambao wanaanza first 11 ya Simba. Kwa kama wale usajili tumepigwa, kwa wangeingia kina Ula angeshinda. Si ndio maana yake? Tafsiri sahihi kwamba ile ni game, game inabadilika kutokana na wakati. Mimi naaminigi na heshimu sana mchezo wa mpira. Mpira unaga timu ndogo, mnapocheza uwanjani tayari timu yenye bahati, timu yenye uwezo inapata matokeo. Inawezekana wachezaji wameamka kwa hali mbaya pia akakosa matokeo, ndio football. Kama unakumbuka Simba tulishaigi kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la tatu. Alafu mechi inayofuata ilikuwa mechi ya klabu bingwa Simba na Nkana. Watu wakaanza kuongea kubeza, oh, kama umefungwa na Mashujaa daraja la tatu utamweza Nkana. Matokeo yake mechi na Nkana Simba tukashinda. Tafsiri yake ni nini? Football. Football ni mchezo wa wazi.
Tumzungumzie Ibrahim Doumbia, striker la magoli la Simba. Watu wanakwambia
Anaitwa nani? Osimhen.
Osimhen. Umeshambatiza jina tena.
Ni mchezaji hatari, quality. Sisi tumeenda kuangalia au kocha ile mechi, unajua kitu msokijua. Kagame sisi tumeenda kama pre-season. Tumeenda kuangalia viwango na ubora wa wachezaji wetu wapya. Na kitu kikubwa tulichoenda kuangalia ile mechi ya juzi, first touch.
Ya mchezaji.
Yaani mguso wa kwanza wa mchezaji. Mchezaji bora unamuona katika first touch yake, yani mguso wake wa kwanza akigusa mpira tu, first touch of football. Ndio tumeenda kuangalia juzi. Kwa hiyo tumeangalia first touch ya Osimhen. Mtaalamu kabisa huyo.
Umeshampa jina tena,
Ah, mtaalamu yule baba. Tumeenda kuangalia first touch ya kiwa nani yule? South Africa, lile jina gumu sana lile, lakini ndio hilo hilo.
Kalesto.
Kalesto Mangwangwana huyo huyo. First touch yake, winger mwenye high quality performance uwanjani.
Wenyewe wanakwambia Huyo Kalesto anakuambia ni kama Joshua Mutale.
Quality football player. Nisikilize, high quality player, high quality player, high standard bridge player. Mchezaji wa daraja kubwa. Umeelewa vizuri? Tunapomzungumza Kalesto tunaongelea mchezaji wa daraja kubwa. Toka ardhi ya Tanzania izaliwe hii, itengenezwe. Toka football ya Tanzania ianzishwe. Tanzania hatujawahi kupata winga mwenye hatari kama Kalesto.
Kwa Anset Yaula mara mbili yake.
Ni mchezaji mwenye quality kubwa. Leo hii Simba mnatakiwa mjiulize waandishi. Leo hii waandishi mnatakiwa mfanye nini? Mjiulize. Kikosi cha kwanza cha Simba cha msimu uliopita kimebomolewa?
Hakijabomoka.
Tafsiri yake ni nini? Simba inaongezea nguvu. Tushazoea miaka miwili nyuma, na ndio kitu ambako tulikuwa tunapiga kelele mashabiki wa Simba kwamba haiwezekani kikosi bora mnakibomoa, lakini leo hii Simba unaiona kikosi chake kipo pale pale. Wanaongeza kina Osimhen. Yaani Simba ina Aura, Simba ina Lebase, Simba ina Chama, Simba ina watu kibao, bado kina Osimhen wanakuja. Kazi ipo. Yaani kazi ipo. Na kitu cha ambacho cha kuwashangaza, mwangalieni Steve Barker, wachezaji ambao anawasajili. 90% usajili wa Steve Barker ni mawinga. Tafsiri yako unajua nini?
Nyeni pembeni tumbio.
Yaani shida yake tunataka tuwatoe watu ulimi uwanjani. Yaani shida Steve Barker unapocheza na Simba ulimi. Kama msimu uliopita watu waliwavua bukta kina Lebase kule Zanzibar, tuliona bukta kila watu wanavua wachezaji bukta. Msimu huu ulimi, Simba na Osimhen. Simba na Osimhen namba 9.
Umemuona mtani vifana viangusha?
Umemuona Osimhen kwanza hujamuona? First touch yake yani. First touch of football. Elimu hiyo baba.
Wachambuzi wanasema mmepigwa.
Huyo mchambuzi mpira hajui, na wachambuzi wengi wa Tanzania wanatumika. Mimi siwezi kukaa kuwazungumza wachambuzi. Wachambuzi wanatumika. Linapokuja swala la Simba wao ni baya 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 baya.
Hans Rafael ameenda mbali.
Mimi sitaki kumzungumza mtu.
Amesema ameenda mbali zaidi kwamba leo asubuhi amesema kwake yeye bado alizikwi na kiperformance ya Victor Osimhen mnamtaja nyinyi.
Ni yeye maoni yake binafsi. Sisi tunajua ile mechi tumeenda kucheza kimkakati. Tunajua kocha kaenda kufanya nini. Kwanza kocha kazuia asifunge magoli. Kaambia wachezaji mechi sitaki mfunge goli hata moja.
Kwa nini?
Kama mazoezi. Nataka niangalie first touch zenu mmoja mmoja. Sitaka hata mmoja. Yule Osimhen ataka afunge goli. Refa alimuita nani, kocha alimuita. Kipindi anachukua ule mpira ataka afunge, Steve Barker akampiga mluzi akamwambia usifunge, acha usifunge. Ndio akakosa goli. Lengo lake ni nini? Angalie first touch. Mechi inayokuja Simba ndo kocha kawaruhusu wachezaji akafunge magoli. Sasa huyu Osimhen si mnasema hajui kufunga. Kocha kamruhusu sasa akafunge magoli mechi inayokuja.
Mechi inayokuja.
Kamruhusu kafunge magoli, muone balaa lake.
Dhidi ya Jamus.
Kamruhusu.
Kampasua sikio huyo.
Yani kamruhusu, alimfunga miguu akamwambia usifunge. Mimi sitaki mchezaji yote afunge goli. Umeelewa kocha huyo? Steve Barker akamwambia sitaki mchezaji yote afunge goli. Ila mechi inayokuja Luxa kufunga magoli.
Dhidi ya Jamus.
Luxa. Sasa utamuona Osimhen mtaalamu anapita pembeni.
Watu wameenda mbali zaidi ya kusema kwamba mlikuwa mnaota na ndoto, hatimaye mmempata Kevin Nashon Naftali kwenye eneo la kiungo. Kwa
Beki mmoja hatari, quality, beki quality. Beki quality.
Kevin Nashon Naftali kiungo.
Mchezaji mwenye hatari kabisa kutoka Tanzania, ardhi ya nyumbani. Beki wa timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Tunaiona Simba inazidi kuboreshwa. Kila mchezaji anayotambulishwa Simba anatambulishwa kimkakati na anatambulishwa kwa mipango na maslahi makubwa ya Simba Sports Club. Leo hii ukiangalia vizuri Simba jinsi inavyocheza, unaona kabisa timu ambayo ina vikosi zaidi ya vitatu. Simba ina vikosi hivyo vitatu.
Wewe Mandala wewe. Nembe pangie.
Simba ina kikosi cha kucheza ligi kuu, Simba ina kikosi cha kucheza FA, Simba ina kikosi cha kucheza klabu bingwa. Vikosi hivyo vitatu.
Vyote mmekizi hapa.
Simba tuna vikosi vitatu, timu yenye vikosi vingi Tanzania.
Simba.
Na Simba ndio tunasajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Hauwezi, narudia. Ukiona timu yako inatambulisha wachezaji kuanzia wawili na kuendelea kwa wakati mmoja, mchezaji mwenye ubora hawezi kutambulishwa watatu au wawili.
Unazungumzia Yanga Africa.
Narudia, mchezaji mwenye ubora, standard bridge player, standard bridge player hawawezi kutambulishwa watatu.
Wafaransa wale wamepata Wafaransa.
Narudia, wachezaji wenye ubora mkubwa hawawezi kutambulishwa watatu. Ukiona timu yako inatambulisha wachezaji watatu, jifikirie mara mbili. Mchezaji mwenye ubora anatambulishwa mmoja, specialized football. Umeelewa vizuri? Specialized player mmoja anatambulishwa. Ukiona wachezaji wanafungwa kama mafungu ya nyanya, kama dagaa ya mchele, kama portion za baa zile, huyo hao sio wachezaji.
Kwa na kusema Yanga wamefungwa.
Wamefungwa hivi, wachezaji wamefungwa kama nani?
Kwa na kusema
Kama filigisi na utumbo pamoja na miguu. Wametupwa, wamefanya kutupwa hivi.
kwa Mandala kusema kwamba usajili wa Yanga unatia mashaka kwenu nyinyi.
Sikiliza. Sikiliza, mimi sipo kwa ajili ya kuongelea usajili wa mtu. Nimekwambia ukiona timu inasajili wachezaji watatu kuanzia mmoja na nisikilize, kuanzia mchezaji mmoja, moja, mbili, tatu.
Ndio wanatambulisha watatu hao. Wametambulisha watatu kwa mara moja.
Muona chuma kwanza?
Nimekiona.
Ah, shetani apite.
Maua yake.
Ah, maua yale umeme. Umeona bwana? Ukiona timu inasajili wachezaji moja, mbili, tatu.
Wanatambulishwa kwa mara moja.
Kwa mara hiyo moja, hao sio wachezaji. Sio wachezaji. Mchezaji mwenye ubora hawezi kutambulishwa watatu. Mchezaji mwenye quality hawatambulishwi watatu. Wachezaji wakubwa hawawezi kutambulishwa watatu.
Faransa yule.
Nisikilize mimi. Mchezaji mkubwa hawezi kutambulishwa watatu. Mchezaji mkubwa hawezi kutafutiwa tena nguvu. Na Yanga watujibu. Hawa wachezaji wanaotambulishwa kasajili injinia unani? Wasija kafeli wakasema hajaleta injinia.
Si engineer sikaonekana.
Waongee mapema. Msimu uliopita injinia kasajili wachezaji, baadaye wakaanza kusema injinia hajapendekeza hajasajili yeye.
Kwa kasajili nani msimu uliopita?
Sijui ndo watuambie wao.
Na sasa hivi inaonekana engineer yuko katika usajili wa Young Africans.
Yanga msimu ujao inaenda kuanguka. Narudia, Yanga msimu ujao inaenda kufanya nini?
Kuanguka.
Kuanguka.
Kwa vigezo vipi?
Tunasema decline of Young Africans.
Kiingereza zaidi.
Decline of Young Africans.
Young Africans.
Anguko la Yanga. Decline of Young Africans. Kuanzia kwenye uongozi, kuanzia kwenye kimpira, anguko. Yanga kuna vita kubwa ndani ya Yanga ambayo nyinyi hamuijui, wanaificha.
Ipi? Ipi?
Yanga kuna vita. Ule uchaguzi unaofanyika ndani ya Yanga, misuguano mikubwa, kuna watu wanapigwa vita hawatakiwi. Umeelewa vizuri?
Kama nani?
Ila Yanga wanajua kuishi kinafiki. Yanga ukiwaona hivi kama wanapendana vile, ukiwaona kama wanapendana hivyo kwa wanafiki.
Bora
Ila ndani kuna vita kubwa. Kuna kitu nataka ngoja, kuna kitu nataka nikuulize wewe swali.
ukizana unajua.
Waangalie vizuri Yanga. Nakuuliza hili swali wewe kama mwandishi. Kwa nini matukio makubwa ya Yanga kama anahitaji kualika mainfluencer, kwa nini anaalika mainfluencer wa Simba? Ushakujiuliza hilo swali? Wakati Yanga na mainfluencer na chama kipo cha mainfluencer na mwenyekiti wao alikuwa Godi Yanga.
Si watani lakini si watani.
Nisikilize, sio hatani. Mwenyekiti alikuwa nani? Godi Yanga. Lakini akitokea matukio makubwa hawaitwi.
Si utani lakini
Sio utani, hawapendwi, hawatakiwi.
kwa nini?
Yaani influencer Yanga hawatakiwi. Yaani hawatakiwi, hawapendwi.
Kwa wenyewe ndio mnapendwa.
Sijasema tunapenda tupende. Yanga my influencer hawatakiwi, ndio maana kipindi injinia aliandaa futari walialikwa mashabiki wa Simba. Kipindi injinia ana nini, wamealikwa mashabiki wa Simba. Kipindi Yanga anachukua ubingwa tulimuona japo mnafiki, lakini tulimuona shabiki wa Simba kashika kombe Mchome.
Chome.
Japo mnafiki lakini kavaa jezi ya Simba. Juzi injinia anatambulisha wachezaji, tumemwona shabiki wa Simba water player kamera yupo mbele.
Watu wa player.
Leo hii kwa nini hawa situmiki kama influencer wa Yanga? Hawapendwi, hawajijui, watu waondoke.
Ndio mpasuko huo, ndio mpasuko huo.
Na sio huo, yani picha tu ya nje nimekuonyesha, ila ndani kuna anguko kubwa. Ndio maana nimekwambia decline of young Africans. This is the, tunasema this is the decline of young Africans. Decline of young, anguko la Yanga kuanzia kwenye utawala, anguko kuanzia kwenye usajili mpaka kwenye timu. Msimu ujao Yanga anaenda kukosa ubingwa, ugomvi mkubwa unaanza pale Yanga.
Wewe Mandala.
Ugomvi mkubwa Yanga unaanza pale. Ugomvi ndio ushaanza chini kwa chini, kuna moto unawaka chini kwa chini. Yaani sasa moto upo chini kwa chini hivi. Makundi, kuna makundi mle makubwa. Kitu kibaya sisi ndani ya Simba Sports Club sasa hivi Simba nguvu moja.
Mna
Tuna enjoy. Kauli moja tu. Kauli hiyo moja. Leo hii Simba tunaenda kuzindua jezi tarehe 30. Simba tunaenda kufanya nini? Kuzindua jezi tarehe ngapi? 30. Katika uzinduzi wa jezi wa Simba Sports Club tunaenda kuzindua Ngorongoro na Simba zetu. Ngorongoro.
Na Simba mnyama.
Jeruti kasemaje? Kuna watu wanaohujumu jezi za Simba. Nisikilize. Kuna watu wanaohujumu jezi za Simba. Jeruti jezi zake tayari kashaandaa kwa ajili ya kutambulisha. Kuna watu washatoa jezi kopi wameandaa. Jeruti akitambulisha na wao waachie, tutawakamata. Narudia, tutawakamata. Maskari wa Simba ni sisi wenyewe, Simba Sports Club. Sisi ndo maskari kuilinda brand ya Simba. Sisi ndo kuwalinda wawekezaji wetu. Sisi ndo kumlinda Jeruti. Sisi ndo kumlinda Mo. Umeelewa vizuri? Tunajua kuna watu washafatua jezi kopi. Simba akitoa jezi, Jeruti akitambulisha jezi na wao waachie jezi. Tutawakamata. Tunawakamata. Narudia.
Ndio agizo hilo.
Narudia. Yaani natoa, yaani ni oda. Taarifa tunazo, hatumtaji mtu jina. Taarifa tunazo. Watu washaandaa jezi kopi. Jeruti akitambulisha jezi na wao waachie jezi zao kopi. Tutawakamata.
Mandala anaongea kwa jazba.
Lazima nipate jazba. Mtu anakuja kuweka hela zake karibia mabilioni 5 kwa kila mwaka. Lengo lake apate nini? Faida. Leo anatengeneza jezi, wewe unafyatua kopi unasubiria zitoke na wewe usitoe kopi zako. Na uzuri, jezi za Simba za msimu grade 1. Grade 1 zinasema kuskani. Mwana Simba, ukiona unanunua jezi za Simba inasema kuskani, toa ripoti. Toa ripoti kituo cha polisi. Ukiona mtu kakuuzia jezi haina sema kuskani, huyo ni muhaini. Ana kesi ya uhaini.
Anaihujumu Simba Sports Club.
Yaani huyo ni muhaini anayehujumu Simba Sports Club. Unauziwa jezi haina sema kuskani. Kamata, peleka polisi, ni muhaini na una zawadi yako milioni 2. Mimi natoa zawadi.
Mandala.
Nisikilize. Ukimkuta mtu kavaa, hata wewe kama unakuta kavaa mtu jezi fake ya Simba, nikamatie niletee mimi nakupa milioni 2. Zawadi yako mimi nakupa. Muhaini kama muhaini mwingine.
Sawa, Mandala, tunaelekea msimu mpya. Simba muendelee kuboresha kikosi au inatosha kwa sasa?
Timu inazidi kuboreshwa. Kuna mchezaji wa mwisho huyo ndo atakuja kutambulishwa Simba Day. Mchezaji mkubwa na tena wa hatari. Sio mkubwa tu, mchezaji mkubwa mwenye hatari kubwa.
Tuibie siri basi.
Siwezi kukuambia siri.
Ni nani huyo?
Siwezi, wewe jua tu, mchezaji mkubwa kacheza kombe la dunia na akafunga magoli mawili kombe la dunia.
Funga magoli mawili
Kombe la dunia mkubwa na anatambulishwa ndani ya Simba Sports.
Kutoka nchi gani?
Sikutaji nchi. Wewe utaona tu mchezaji anatambulishwa. Sisi hatuleti vinyozi. Sisi Simba hatuleti.
Afrika nje ya Afrika.
Nimekwambiaje tuna mchezaji kacheza kombe la dunia na kafunga goli mbili. Subiri uone kitambulisho. Sisi hatuleti vinyozi. Sisi hatuleti kina Ahmed PhD.
Nini?
Hatuleti vinyozi, hatuleti kina Ahmed PhD, hatuleti mamodo.
Kama
Wewe ushakuona wapi mchezaji mrefu au ana nywele zimekaa hivi? Wewe mchezaji ushakuona wapi? Toka uzaliwe wewe ushakuona mchezaji mrefu?
Si ndio yule sasa?
Alafu mchezaji gani? Mchezaji ana ndevu zimekaa hivi, Ahmed PhD. Huyo mchezaji yule kinyozi, Baba Shop.
Kwa kinyozi
Yule ni kinyozi wa Baba Shop. Kama una Baba Shop wa Sinza ndio wale. Hayo yani jinsi alivyo kama winga wa Kariakoo. Yule mchezaji wa Yanga mwenye ndevu za hivi ni kama wale mawinga Kariakoo. Ndio yule pale. Kwa hiyo uzuri tumeona kazi yake ni Baba Shop kinyozi. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana, kutokea mchana mwema.
Nashukuru.
Shukrani sana. Poa.